Yes, soyez les bienvenus. Karibu sana wandugu wapendwa katika programu yetu Davidis Family Ministry. Yes, tunawapenda sana ninyi wote wanayoendelea tufata. Karibu sana kwa sababu Mungu iko pamoja nani. Yes. Yeah, Zabiu. Thank you very much. You're welcome, my friend. God bless you so much for to follow our program. Yes, je vous dis toujours, souvent, nous rendons grâce au Seigneur pour ce qu'il nous a fait cet après-midi. Nous avons la grâce de Dieu de se raconter encore cet après-midi, 29 décembre. Et il n'y a que par son amour que nous sommes là. Et vous êtes là aussi. Et je dis que la gloire soit à notre Seigneur Jésus-Christ et qui nous a sauvés par la foi. Et je sais que la parole de Dieu est en train de nous parler beaucoup de choses à ce qui concerne la grâce que nous avons reçue à travers Jésus-Christ. Ah, mes bien-aimés dans le Seigneur, nawapenda sana nyinyi wote na nimeendelea kuwapenda sana na nitaendelea kuwapenda kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa uzima, anatupatia salama kama gesi tunaendelea kuona mchana mwema na tunafika sai. Acha jina la Bwana lipewe sifa. Leo tutazungumza maneno mazuri sana, maneno makubwa, siri yenye iko katika maneno la Mungu. Kuna watu wanatamka maneno la Mungu lakini hawaelewe. Kuna vitu vyenye Mungu anaenda anazungumuza na unapoikala ndio siri. C'est pourquoi Dieu a dit à Josué, si tu voulais réussir dans toutes choses que tu dois faire, que tu dois méditer la parole jour et nuit. À chaque moment que tu médites la parole de Dieu, mon frère, ma soeur, à votre connaissance spirituelle va commencer à augmenter. Votre force va augmenter. Votre grâce va augmenter. Et même, tu dois aussi augmenter une manière, une sagesse aussi de la part de l'œuvre de Dieu. Beaucoup de gens n'ont pas de la maturité dans l'œuvre de Dieu. Beaucoup de gens manquent la sagesse. Ce n'est pas dit que ce sont des enfants, mais c'est parce qu'ils n'arrivent pas à méditer la parole de Dieu et de commencer à savoir comment il peut séparer les histoires qui se passent dans l'œuvre de Dieu, qui se passe dans ton ministère, qui se passe dans votre église, qui se passe même dans des endroits où tu peux parler, où tu peux aller, où tu peux raconter les gens. Il y a l'endroit qu'en tant que serviteur de Dieu, tu dois découvrir au milieu des hommes que ici, je ne peux pas parler n'importe quoi. Même quand tu prêches, tu dois bien savoir que je ne peux pas prêcher n'importe quoi ici. Même tu es rempli ou tu peux être élevé avec l'onction du Saint-Esprit. Mais la sagesse est aussi très importante. Merci beaucoup, nous ne sommes pas là. Je voulais seulement vous exhorter et vous amener dans notre joie de chaque jour. Je vous dis, David's Family Ministry, je vous communique ma joie. Moi, je suis un homme que Dieu m'a fait une grâce extraordinaire. Parce que chaque moment, je suis rempli de joie. Même je peux pleurer, mais à quelques minutes, la joie vient. Parce que je sais que j'ai une grâce, j'ai la paix. Seigneur Jésus, il a dit, je vous donne la paix et je vous laisse ma paix. Que le monde ne peut pas vous donner. Cette parole, chaque moment, ça me fait joie. Qui? Les gens peuvent nous laisser des histoires. Les gens peuvent nous laisser leur richesse. Mais ils ne nous laissent pas leur paix. Watu wanaacha vitu mdunia, anaachia heritage yake yote, lakini salama yake nye alikuwa na mwile heritage haachi yake watu. Alors, merci beaucoup. C'est pourquoi nous sommes là avec notre confrère à Couple Blaise Bouloba. Toujours, j'aime ces chansons qui me fait toujours joie.
Écoutez, merci. Alléluia.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, mitume walikuwa pamoja,
Il y a le temps que les choses vont s'accomplir. Alléluia.
Roho kawashukia,
Eh.
ndimi za moto vichwani, wakajazwa Roho. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Alléluia.
mitume walikuwa pamoja,
Ah.
Roho kawashukia,
Yes, évangéliste prophète Joshua, que Dieu te bénisse.
ndimi za moto vichwani, wakajazwa Roho.
Roho,
Roho uje, njoo tujaze.
Roho,
Uje, njoo tujaze.
tuishi kwa
Roho uje, njoo tujaze.
Alléluia.
Roho uje, njoo tujaze.
Yes. Prophète évangéliste Joshua, sois seulement en ligne. Je vais parler les choses très importantes. Tout le monde qui me suit,
Tujaze.
je te communique d'abord la joie ce 29 décembre.
Uje, njoo tujaze.
Alléluia. Yes. Ah. Ces chansons est très bon, mais le temps aussi est là, on va couler. Yes. Ah. Ndiyo, nipo hapa kabisa. Upako ni mingi kwa neema ya Mwenyezi Mungu bila woga yote, kwa sababu nyimbo ya ndugu wetu Blaise Kupe Blaise ova huku Noro anasema acha roho atujaze, tuhubiri, tuzungumuze maneno la Mungu bila woga. Leo tunashukuru Mungu. Acha tuombe. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema asante kwa sababu neema umetupatia na umetujalia, imetufanya kuwa wenye kuwa watofauti na wengine wenye wamekufa, wenye wameumia, wenye wako vitanda vya hospitali, wenye wako gerezani. Baba, tumesema uinuliwe na utukuziwe. Asante. Zaidi ya yote Kristo, tuongeze neema kwa maisha yetu ya kutumikia, kusudi tuweze tukashinde majaribu na tushinde matatizo na tushinde vita vyenye tutakutana navyo katika ulimwengu hiyo. Pasipo imani Bwana hatuweze kuyashinda jaribu. Ndiyo maana asante kwa ndugu huyo anaendelea nifata na yoyote atanifata, acha utuweke pamoja kupitia uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuomba ni kwangu Baba, kutenda ni kwako, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amen. Yes. Ah, bien-aimé dans le Seigneur. Ah, je continue toujours à parler à ce qui concerne la grâce de Dieu. Ce dimanche passé, je vous ai parlé de deux personnes. Je parlais à ce qui concerne Marie et Joseph. Comme ils ont reçu la grâce du messager, l'ange qui vient de l'Éternel, la salutation de l'ange auprès de Marie, il lui a dit, tu as trouvé grâce aux yeux de l'Éternel. Alors, j'ai essayé de parler comment Dieu se manifeste au milieu des hommes, la divinité de Dieu. Comment Dieu visite les gens, comment Dieu utilise les gens, comment Dieu accomplit sa mission auprès des hommes sur la terre. Parce que quand nous disons Dieu, c'est un esprit, Dieu, on ne voit pas, personne ne voit Dieu, personne ne savent pas quelle est la couleur de Dieu. Alléluia. Mais c'est ce qui trouve l'humanité. Pourquoi vous témoignez celui que tu ne connais pas, celui que tu n'as pas vu? Pourquoi les gens peuvent parler à celui qu'on ne voit pas? Alléluia. Mais la Bible dit tout par la foi. Si tu as la foi de comprendre que ces histoires existent, votre foi va te communiquer que ça existe.
Et si votre foi aussi se dise que ça n'existe pas, rien ne n'empêche, reste avec votre opinion, reste avec votre côté, ne viens pas pour traumatiser d'autres personnes qui croient à la parole de Dieu. Alors, Marie, l'ange lui a visité, comme je vous ai parlé. Après, l'ange aussi a visité Joseph quand il était en plein sommeil. Après aussi, quand l'enfant était né, l'ange n'est plus allé voir Marie, celui qui a trouvé grâce, mais l'ange vient encore chez Joseph. Alléluia. L'ange vient encore chez Joseph, il dit, Joseph, prends l'enfant. À ce temps, on l'appelle l'enfant. Mais moi, ce sont les Écritures, mais ce n'est plus moi, je ne pouvais plus le connaître, c'était l'enfant. L'ange dit, prends Jésus-Christ, traversez avec lui dans votre côté. Parce que Hérode est rempli de la jalousie, Hérode est rempli de colère, Hérode est rempli, il est en train de faire une préparation, il est en train de préparer une coup. Chercher à éliminer Jésus-Christ. Alors, c'est ce que nos frères ont célébré ici en Europe, en Suède. Il y a 2 jours de Noël. Il y a les gens qui font Noël le 24 décembre, qui célèbrent Noël le 24 décembre. Il y a aussi qui célèbrent Noël le 25 décembre. Et c'est comme ça. Tout ça, ça vient par la foi. Tout ça, ça vient pour ceux qu'ils connaissent, pour ceux qu'ils ont entendu. Mais ce n'est pas ça qui fait la gloire du Seigneur Jésus-Christ dans notre vie. Non, ce n'est pas ça. Non, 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 non. Mais ce qui fait Christ existe, c'est parce que la parole a confirmé. La parole de Dieu a été confirmée. Ce que Dieu a parlé, ce que l'ange a parlé, a été confirmé par des hommes. Les hommes ont vu, les prophètes ont prophétisé, et ces histoires se réalisent. Mais le programme de calcul des dates là, bon, dans ma Bible peut-être, moi je ne suis pas un théologien, mais dans ma Bible, je n'ai jamais vu ces dates-là. Bon, ça reste, il y a des gens qui connaissent beaucoup la Bible plus que moi. Je n'ai jamais pu voir ces dates, ou le 24 décembre que Jésus était né, ou le 25 décembre que Jésus était né. Mais ce qui est très important, Jésus-Christ était né. Alizaliwa tu, ndio ya maana. Alors bile vingine bikwamo hasa maneno mingi, na ukichunguza vyote tunavipata kupitia na maandiko. Kuna wenye wanatuambia hiyo si ukweli, na ukichunguza maandiko nayo itakuonyesha si ukweli, lakini imani yako ni huku tu. Kama vile ndio umepata yako neema ya kumtukuza Kristo, umtukuze huku. Na wewe kama vile ndio umepata neema ya kumtukuza, umtukuze huku. Ni sikukuu yenye unajikuta ulimwengu zaidi ya ulimwengu, ni wachache tu, ni nchi tofauti tu isiyomwaminia Yesu, ni watu tofauti tu wasioamini, lakini unajikuta nchi ulimwengu wote. Sikukuu hii ina shangwe moya kubwa sana, lakini ukiangalia katika matendo ya watu, kuokovu kanisani watu hawaende. Kristu na wenye hawamwamini wanaisherehe ile sikukuu, wanaisherehe. Watu wanapamba manyumba, watu wanapamba barabara, lakini unakuta hii hakuna kanisa, hakuna wokovu. Hiyo siku ikipita inapita tu. Ni kusema ni siku moja yenyewe kuna watu wengine hawaifanye kwa sababu kwa utukufu wa Kristo, lakini ni njia tu yenye wamepata kupitia huku wafanye mambo lengine kama zaika. Alors, hiyo ni neema Mungu anafanya kwa watu wote. Sasa hapa tunaendelea kuona kama kenye kimeleta utofauti na kubomoa mio za watu. Niko naendelea kuzungumza imani, ndio niliendelea kuzungumza. Na leo niko nazungumza Mungu anafanya, ana siri kubwa katika neno lake. Maneno makubwa iko katika neno la Mungu. Mungu anaendelea kufanya hiyo neema kwa watu tofauti. Maria, malaika aliingia nyumba yake na akimwambia nimekusalimu Maria. Maria akastuka, lakini Joseph alikuwa kwa usingizi. Njoo yeye alikuwa anapata tu malaika alikuwa mtembelea. Lakini huyu mwenyewe alitembelea mara kwanza, hawakumtembelea tena ya mara pili.
Kukimbiza mtoto haikupitia malaika, kupitia tena kwa Maria. Malaika aliendelea kupitia kwa Joseph. Unaweza kuwa na neema ya kwanza na mwenzako unaweza kuwa na neema moja na mwenzako atakuwa na neema mbili. Unaweza kuwa na neema yenye iko na utukufu sana na mwenzako atakuwa na neema yenye iko na utukufu mara pili. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo ndio kitu kinasumbua leo watu. Watu hawajue utofauti. Mungu anaweza kutembelea siku moja tu na anaishia pale. Utajikuta leo watu wengi wako wanaanza ile tu mara moja alipitaka akamwambia kitu kwa kilishabakia kwenda na kreye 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 kreye. Mungu elisemeaka na njoo anatembeaka na ile message kwa anatembea, ilikuwa na objectif fulani yeye alishaka kuifanya ine message international. Haleluya. Alishaka ifanya message international. Anatoka nayo kukwenda. Non, non. Marie n'a pas fait publicité, Marie n'a pas fait beaucoup de commentaires. Il a reçu seulement sa grâce et la grossesse commence à grandir et il reste avec ça. Et ce n'était pas la mission aussi de Marie. Commence aussi à dire, comme j'ai la grâce, toutes les femmes, je vais commencer à prier pour toutes les femmes du monde. Non. Hapana. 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 Mungu anaweza kukupa neema leo. Anakuonesha kitu. Me unakuta watu wengine kile kenye Mungu amemuonesha tu na anakikamata kinabakia milele na milele. Mie Mungu alinitembeleka, nilizala bila Bwana. Na we kama unataka kuzala, kuya nikuombee utazala. Kuya hapana. No, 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 no. Là c'est pour confondre la grâce de Dieu. Unafaire confondre neema ya Mungu. Unafaire confondre hayo. Na ndio maana unajikuta leo tunabakia na siku tatu wala mbili, yes, tuingie katika mwaka mpya. Hivi tunataingia katika mwaka mpya, batu biko chini, batu bamefunuliwa, batu bamesha lota, batu bameshaona mwaka 2020 inaenda kuwa, inaenda kuwa, inaenda kuwa, inaenda kuwa, inaenda kuwa, inaenda kuwa. Ah! Unasikia? Ah. Banaenda kufunuliwa. Batu banalala, biko kumilima, biko mu makanisa. Inatafika hapa. Batu baende baanze kutabiriwa, atukatale. Meshake ane. Nani ebambiaka tuke kila mwaka na kuyaka ni mwaka ya hivi, ni mwaka ya hivi, ni mwaka ya hivi. No, no. Batu biko kumirago. Hakuna benye biko banarudishia Mungu shukrani. Hakuna be banafanya jeûne d'action de grâce. Hakuna be banafanya prière. Ni kwenda tu twende kudéclarer bien bitakuwa. Mungu anasema mwaka iko na kuita hivi. Ile yote, et les enfants de Dieu, les chrétiens biko ndani ya ile kwa imani. Kama gisi pia 2019 baliambiliwa na anaimaniza na tobola yote na ngali na imani bo le 31 na le 30, le 30 na le 31 ningali nitaweza pata kitu kidogo na inaenda kuisha pa ana Kenya na pata. Alors vous regardez comment les gens sont en train de souffrir. Na njo vitu vinatesa watu. Imani ulikuwa nayo ile mwaka, kama Mungu alikufunulia mwaka ile ilipita, iko na kandoto ekupa, iko na maono alikupa. Ne cherchez plus que cette année, si Dieu n'a rien te révélé, ne créez rien de grandes choses, ne créez pas beaucoup de cérémonies, ne créez pas d'obstacles, ne forcez pas la présence de Dieu. Non, usikaze, kwa sababu Mutaenda kuingia kubitu vyenye habitatukuza Mungu, na njo vyenye leo tuko tunapita mwavyo. Batu banasema hivi, batu banashangilia hivi, unaenda dikuta so naingia mu histoire ya neno la Mungu. Si kweli. Unaona binaribisha. Halo, imani uko nayo, ile neema ulipata, linda tu neema yako. Usiende bakujue kama wewe ni mtumishi wa Mungu mpaka uzidishe, uzidishe, uzidishe. Maria alipata neema ikaishia pale. Malaika kumwambia hivi, no, Joseph huko anaanza sirika, Joseph akaenda nakutana na Joseph, anazungumza na Joseph na ikaishia pale. Mtoto akizaliwa, malaika anakuya kwa Joseph anasema twala mtoto. Hakukuya tena kwa Maria. Kuko bitu, kuko siri kubwa pale. Kuko siri kubwa pale nye batu inye inaomba kuelewesha batu. Entre les deux ministères ile, la visitation de l'ange devant Marie et la visitation de l'ange auprès de Joseph. Pourquoi l'ange est venu deux fois chez Joseph? Pourquoi c'est lui qui a trouvé grâce auprès de Dieu? Pourquoi Dieu n'est plus venir chez lui, lui dire que Marie prend l'enfant et ton mari allait en Égypte? Non. Neema. Alors, leo tuko kule, niko naenda kuonesha kwa maji, tuko tunaenda tunaangalia tu watu wa Mungu. Leo niko kwenda kuzungumuza ku watu ujue kujua kama wewe unaweza kuitwa mtumishi wa Mungu. Neema yako umeitwa mtumishi wa Mungu kwa sababu umesoma masomo ya kibiblia na umeelewa maandiko na umechagua kumtumikia Mungu. Unaitwa mtumishi wa Mungu. Na wewe pia umechaguliwa na Mungu na Mungu anakupa kazi ya kumtumikia na unaingia katika maandiko lake kujifunza na unamtumikia Mungu. Na wewe mwingine unachaguliwa pia na watu na unaingia kumtumikia Mungu na kazi la Mungu linaendelea mbele. Na wewe mwingine pia unajichagua wewe peke kwa imani tu na unasoma Biblia na vitu vinaendelea. Na kuna yule pia mwenye Mungu ye peke anazungumza naye. Leo nitaenda kuzungumza kwa yule mtu anayezungumza na Mungu. Ni maajabu sana. Na hiki kitu njo kinaleta kupoteza neema tena kubwa ya Mungu ndani ya makanisa na ndani ya mahuduma. Parce que partout dans le monde, les gens passent, les gens parlent. En prononçant une seule ou tel mot que je vais vous dire, Dieu m'a parlé. Ah, ce mot est très, très, très lourd. Ce mot est très, très, très fort. Ce mot est trop capital. Dieu m'a parlé. C'est vrai, Dieu t'a parlé, mon frère, ma soeur, serviteur, servante de Dieu. En réalité, Dieu t'a parlé. Ne confondez pas votre vision, rêve, pensée de la nuit, révélation, connaissance, capacité, courage ya kufanya bitu ya Mungu et on est transformé ce Dieu qui m'a parlé. Nilibambia ke kwa sababu batu abajue neema. Nilibapa mfano tona batu biko banaomba mkanisa moya miaka na miaka, mais siku tu banakabulana aba banabakia mkanisa ne balikuwa mwayo, bale bengine banaenda kuanza yabo kanisa, bataanza tu ile ile siku ya kwanza, kesho yake Mungu ametupatia kanisa yetu hii itaitwa Mulima wa Kitumaini na nini na nini na vile vile tu kanisa inaitwa yetu Nyota Sita katika Nuru ya Mungu, kanisa yetu vile. Unajiuliza sasa, ndugu, hii masiku yote ulikuwa mwii hii tu hii kanisa hii njo tu kutoka tu leo na Mungu anakufunulia mara moya.
Utakia dikuta ni batu benye muliomba nabo munatumikia Mungu, mekumbi biko na intention zingine. Iko tu pale pour vous distraire, mais il est en train de préparer son ministère. Et il va faire les histoires qui va pousser que hata ti maneno ya kiongozi, hata ti maneno ya yule Mungu aliyemtia pale, pour que mwachane, anaanzisha kenye alianza. Na sasa inaenda kule, kumbi haikukuwa mapenzi ya Mungu. Neema ile imefanya nini? Imeondoka. Karibu kwako Yanike. Na Mungu atatoka, atakuacha kwa sababu hauna neema ya kuanzisha kanisa. Hakukuchagua, hakukutuma. Unaingia kwa vitu vingine vyenye Mungu hakukutuma. Unaenda fanya vyenye Mungu haiko mubile vitu. Utaona mwanzo biko binaenda mzuri, me baadaye bitaenda kukangala, na se bitaenda kukangala. Mkristo huduma inaharibika. Alo, hapa watu wengi wanasema Mungu anawazungumzia. Me yule Mungu anayemzungumzia ni nani? Quand Dieu te parle, c'est-à-dire toi, Dieu t'a déjà mis à part. C'est ça les hommes qui a, c'est que la Bible dit qu'ils ont fait l'alliance avec Dieu. Mais ce n'est pas tous les serviteurs de Dieu qui ont fait l'alliance avec Dieu. Non. Haiko watu wote ndio wanafanya alliance na Mungu. Mais watu wengi wanatumikia Mungu kupitia jina la Kristo, kupitia neema la Kristo, kupitia habari njema ya Kristo. Lakini si watu wote ndio wanafanya agano na Mungu wala alliance na Mungu. Hapana, hapana. Lakini jua katika maisha yako, ule mwenye amefanya agano na Mungu ni mtu wa utofauti. Sasa katika hiyo utofauti ndio kitu kinabomoa leo watu wengi. Ye mtu anakuona kwa akili yako, kwa akili yake, anakuona kwa namna yake, anakufikiria kwa namna yake, lakini ajue gisi Mungu alifanya katika maisha yako. Alors, watu wengi wanasema Mungu amenisemea, Mungu amenisemea. Et c'est là où vous voyez que kuko confusion. Batu banatabiria, batu banaombea batu, batu banasema hivi, batu banafanya hivi, lakini ataenda jikuta nyuma sebi nashindwa, hawezi kuelewa tena kama kumbi mie benene nilikuwa nasema habikukuwa mapenzi ya Mungu. Acha tunaenda soma katika kitabu ya Exodus, Exodus chapter 9, 19, sorry. Exodus chapitre 19 verset yake 5. Tashuka mpaka 6. Exodus chapter 19 verse 5 to 6. Inasema hivi. Maintenant, si vous écoutez ma voix et si vous gardez mon alliance, vous m'appartiennez en propre entre tous les peuples, quand toute la terre est à moi. Quant à vous, vous serez pour moi un royaume de sacrificateurs et une nation sainte. Voilà les paroles que tu diras aux Israélites. Tunashuka. Moïse vit appeler les anciens du peuple et mit devant toutes ces paroles comme l'Éternel lui avait ordonné. Alléluia, acha twende pole pole. Unasikia gisi hapa? Kama unasikia sauti yangu, eh? Oh, yo, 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 yo. Maintenant, si vous écoutez ma voix et si vous gardez mon alliance. Aïe, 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 yes,
Njoo tucheze.
Hallelujah. Yesu ni mwema.
Njoo tucheze.
Come on. Ah. Eh. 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 Asante Papa Blaise.
Leo ni mshangao,
Ni mshangao kweli.
watu wanasema wanacha.
Ah. Ah. Roho uje. Biblia inasema hivi, si vous écoutez ma voix, Unajua kuna utofauti Mkristo. Lire la Bible, la Bible ce sont les écritures de Dieu. Tukivalorize tunaisema ce sont des paroles de Dieu. Mais ces paroles-là, Dieu n'a pas parlé avec nous. Mais ce sont les paroles que Dieu a parlé avec quelqu'un et cette personne nous a écrit. C'est pourquoi on appelle que ce sont les écritures de Dieu. Ni maandiko matakatifu ya Mungu. Me hapa nakwambia kama ukisikia sauti yangu, ni kusema wewe unaweza kuishia na Mungu kukusoma tu maandiko, me hauyasikia sauti. Maandiko na sauti ni vya utofauti. Unaposikia sauti yangu na kulinda agano langu, je pense kama njo vile wala uhusiano yangu, alliance. Oh Yesu. Huku nasikia. Cela veut dire mtu wowote chini ya dunia hii va odile. Ukisikia Mungu anakuita na Mungu anazungumza nawe, unapomsikia Mungu sauti yake, jua kya kwanza kenye munaenda kufanya naye ni alliance. Mais dans la parole de Dieu, on ne fait pas l'alliance avec Dieu dans la Bible. Mais seulement nous jurons avec la parole de Dieu. Tunaapa tu, tunaapa kupitia neno la Mungu. Mais utasikia mwingine sasa, mie nilishakafanya alliance na Mungu. Maisha yangu yote nitamtumikiaka. Non, non, ça ce n'est pas l'alliance. Ila iko alliance, ili iko tu déclaration yako. Unasikia? Ili iko tu déclaration yako. On a déclaré tout vile que je sacrifie ma vie pour servir l'Éternel jusqu'à la fin de ma vie. Mais haiko alliance. Alliance ni wewe mwenye umepata neema. Haya, ya, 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 ya. Mbona tuko tunashuka pole pole. Ukipata hiyo neema ya Mungu kuzungumuza na wewe, unasikia sauti yake, anaenda kufanya na wewe alliance. Kwa na kama unalinda alliance, huku unasikia, unapofanya alliance na Mungu, tu dois aussi garder l'alliance. Hapana obéir à l'alliance. Unapasha kulinda alliance kwa maneno ya siri yako we na Mungu. Come on, come on, come on. Ce sont des choses, ce sont des paroles secrètes. Vous faites une alliance avec Dieu, ça te concerne. Ce n'est pas pour tout le monde. Ce n'est pas une alliance de publicité. Ce n'est pas une alliance d'orgueil. Ce n'est pas une alliance de marketing. Mais c'est une alliance qui est entre toi et ton Dieu. Garde ça. C'est-à-dire, si tu gardes ça, écoutez ce qu'elle a dit. Si tu gardes ça, alliance, vous m'appartiendra en propre. Oh, Roka, Ramambo Shekerebo Satakaya la Baba. Hey! Alléluia! Alléluia! Si tu gardes l'alliance, tu appartiens à l'Éternel, ton Dieu. Tu n'appartiens pas à tous les hommes. Tu n'appartiens plus à n'importe qui. Tu n'appartiens pas à n'importe quel. Ta grâce est venue spécialement. Dieu t'a parlé, tu écoutais sa voix et il a fait alliance avec toi. Automatiquement, tu appartiens. Tu viens homme. Oh, mama yake na mama. Eh, Yesu. Ah! Ah, alléluia, alléluia, alléluia. Tu appartiens à Dieu. Acha watu watakucheka, watu watakudharau, watu watakuhukumu, watu watakuacha, watu watakutupa, watu watakukatala. Mais tu appartiens à Dieu. Wewe uko wa Mungu, hauko wa watu. C'est pourquoi utaona vitu vingine havitaendeka kati yako na watu. Karibu sana Priska.
Karibu sana Priska, you are welcome. Merci beaucoup. Batu utakuwa na dikutu, utawaza wenji uko na mikoshi, utawaza wenji uko na bahati mubaya, mie batu abanipendake. Kumbi weye uko tremblement de terre, uko volcan, uko 6000 ou bien 12 000, 12 600 volts ndani mwako muko. Ah, Yesu eh. Oh, nasikia mwili robo karashaka. Asante Yesu Kristo. Mais bien aimé, est-ce que unaelewa nini? Tu appartiens à Dieu. Unakuwa un homme privé de Dieu. Wewe ni mtu wa Mungu wa utofauti, hauko kama mtu mwingine. C'est ça la parole, eh? C'est ça. Si vous gardez mon alliance, vous m'appartiendra en propre entre toutes les peuples. Kati ya watu wote wewe ni wa Mungu. Hapana kati ya makanisa yote, hapana kati ya watu wote, tu appartiens à l'Éternel. Alors, c'est ce que beaucoup de gens ne comprennent pas. Et c'est ce que beaucoup de gens imitent. Et c'est ce qui amène, njo inaleta shida mu makanisa. Mie Mungu ananisemea, mie Mungu aliniambia, mie Mungu alinituma, mie Mungu. Hapana, la parole de Dieu est ouverte. Marche, Dieu l'a dit et Jésus a dit, allez partout dans le monde, prêchez la bonne nouvelle. Celui qui vous reçoit, bénis cet endroit, bénis cette maison, bénis cette personne. Celui qui ne te reçoit pas, allez, tu t'abandonnes avec lui, achana na yeye. Unasikia? Lakini hapa maneno hii ya kusikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu unapoisikia ndugu yangu, wewe uko mtu wa Mungu wake, unabakia wake. Batu batakuacha, wewe unabakia wa Mungu. Batu batakupiganisha, wewe unabakia na Mungu. Batu batakutukana, wewe unabakia na Mungu. Batu batakulania, wewe unabakia na Mungu. Weye vile venye biko banakufanyia, kwa sababu bao ni batu ba dunia, mais wewe uko mtu wa Mungu. Comme aujourd'hui il y a les gens qui condamnent Dieu, qui jugent même Dieu. Kuko batu benye banajuge Mungu. Sasa mimi siwe kabisa Mungu jua nini anaweza fanya ule vile. Mimi njo ningekuwa kabisa Mungu ule, hapana. Huku naangalia mtu anadingiza mpaka kupali ya Mungu. Il prend la position de Dieu. Huku unaona mtu unatembea naye muwema, muupendo wa kimungu, mwenye anakurudishia ile ya mubichi ya shetani. Mena anakuonesha kama Mungu njo amemwambia akifanye. Alors, ndugu mpendo, unapasha kuelewa hii ni neema ya utofauti. Mungu anasema umekuwa wangu wa upekee kati ya watu wote duniani, kwa sababu watu wote duniani ni wangu. Me wewe mwenyewe naongea na yeye, we mwenyewe unanisikia. Ah, mbamba yo komio ya ngai, okende gauche toza na yo, okende wapi naza na yo, babwaka yo naza na yo, basundolo babu naza na yo. Et selon les gens ne comprennent pas. Na njo kitu inaleta confusion mu watu. Senye batu batakujuge, banaweza na tabia yako, banaweza na hali yako, maisha yako, banakutukana, banakuchafua, banakuona uko mtu bure. Mesenye Mungu anakia jitukuza ndani mwako, hawataelewa kama we yuko wa Mungu. Kenye tu bataona alingiaka dawa, anaanza kafanya madawa, anaanza kafanya hivi, anaanza sadaka, anaanza. Hapana, ule ni wa Mungu. Mungu alishakafanya alliance na yeye, wewe uweze kukata l'alliance. Et Dieu ne peut pas se contredire de sa parole. Ah, sikia jinsi kwa naambia Samusa. Njoo anatupa hapa mfano kwa mtu mwenye zungumza nao. Anaambia Musa ke Moïse vit appeler les anciens du peuple et mit devant eux toutes ces paroles comme l'Éternel lui avait ordonné. Musa akiita watu na viongozi ya makundi, Anasema msikie venye Mungu ananiambia. Musa njoo anaongea na Mungu. Unasikia hapa haiko bao tena, njoo biko ongea na Mungu. Unazosikia hapa Musa anaanza baambia sasa vyenye yeye njoo aliongea na Mungu. Sasa weye kama unaongea na Mungu na unapia kuambia watu, haiko tena Mungu njiko anaongea nabo, we mtu njoo unaanza ongea nabo. Écoutez, tous les peuples animina répondit, nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Moïse répare les paroles du peuple et à l'Éternel. L'Éternel dit à Moïse, Moïse, je viendrai vers toi au plus épais de la nuit, afin que le peuple entendit quand je te parla, et qu'il t'ait aussi toujours confiance à toi. Moïse rapportera les paroles le dit peuple à l'Éternel. Unasikia? Moïse huko anakia anasema Mungu anasema kama tukisikia neno yake atakuwa Mungu wetu. Lakini banasema tuko tayari, tutakuwa tunatii, tunapenda kusikia sauti yake. Mesenye Musa alirudia kwa Mungu, anena mwambia biko tayari kusikia. Mungu anasema no, no. Musa, weye mie nitakuwa nakuya kwako usiku kati, tunazungumuza na weye. Usiku kati tunazungumuza na weye, na weye ukimaliza kuzungumuza na mimi wende kuile taifa, meache ile taifa bakuaminie weye, bakutegemee weye, byenye kuna bambia babiti na babisikie na weye byenye batasema utakuwa kia kunyambia, paske mie Mungu siweze penda n'importe quel mtu asikie sauti yangu. Mungu hawezi fanya alliance na kanisa yote. Mungu hawezi fanya alliance na jamaa yote. Mungu hawezi fanya alliance na nchi yote. Il doit choisir une seule personne. Et s'il parle à travers cette personne, vous les autres, restez confiance avec cet homme-là. Ah, ah, alléluia, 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 alléluia. Et c'est ce qui tue beaucoup de gens. Senye wanaona mtu kuna waambia ke Mungu ananiambia mufanye mufanye, bo banawaza kwako iko orgueil, banawaza huku unapenda kubatawala, banawaza huku unapenda kubaibia, banawaza huku unadifanyia, kumbe abajue. Na hapo banachomoka. Na mie Mungu aliniambia, na mie Mungu alinisemea, na mie Mungu alinionesha, na mie Mungu alisema hivi. Inakuwa kama competition et vous portez la malédiction ndani la kanisa. Munabeba laana. Mungu atazungumza na mtu mmoja tu. Atazungumza na mtu mmoja. Na nyie wengine mumwaminie ule kenyiko anasema kama Mungu njoo amemtuma. Mimi unakuta huyu kubaombaji anazungumuza, kubaashazi anazungumuza, kubaimbaji alizungumuza, kubatumishi, make kanisa yote iko rempli na benye Mungu. Hapana hivi nimelota, hapana malaika, hapana unabii. Mungu aliniambia. Nimemwona Mungu kabisa hivi. Alikuwa ananisemea, nilikuwa mtaksi. Nilikuwa mdushe. Kweli. Mais utenda muuliza, atili uko na signe, si les signes d'alliance. Il y a des signes d'alliance. Yenye yoyote ishakazungumza na Mungu, anasikia kusauti ya Mungu, iko na ile signe ya alliance. Na ile signe ya alliance iko na nombre yenye, iko na alama yenye na dimanifeste mwayo. C'est-à-dire si les gens qui parlent avec Dieu, qui écoutent la voix de Dieu, na Mungu anafanya alliance, bakikutana tano hivi, maneno itakuwa utafauti, me alama ya alliance pale njo batajuana. Hata sasa Yesu liparle na Mungu. Yes, hatuna lazima ya benye ile benye muliongea na yeye, me alama ngapi? Ukisema tu, ukisema na wewe mwingine anaangalia na mwingine anasema ye ule.
Amekutana na yeye. Alikutana na yeye. Et c'est là quand vous demandez les hommes de Dieu, a-t-il tu as raconté Dieu? Dieu t'a parlé? Dieu a fait alliance avec toi? Montre-moi les 4, 5, 8, 2,1, combien de signes qui montrent l'alliance de Dieu entre lui et l'homme. Anadikuna kukichwa. Mais bien-aimé, c'est lui que tu reçois la grâce d'écouter la voix de Dieu, non dans la prophétie. Non dans la prophétie. Dieu parle lui-même et il vient lui-même et n'envoie pas un ange, atume malaika. Iko na manjia, Biblia iko na manjia zake, papo anaponyoka, anakuya kwako, papo anaanza kuzungumza na we. Munapita kwanza, munapika kode, papa papa papa, yes, njo yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Oh, j'aime Dieu. Mungu ni mwema. Hii ndio inauribisha. Unapokuwa na karama ya unabii, tumikisha karama ya unabii. Unapokuwa na karama ya ndoto, tumikisha hiyo karama ya ndoto. Kama gisi ile neema inakuya kwako. Tunajua masemi yote ni kwa utukufu wa Mungu, lakini kuna utofauti. Tunajua sisi wote tutaitwa watumishi wa Mungu, lakini kuna utofauti. Tunaweza itwa mapasta, tunaweza itwa mabishop, tunaweza itwa baapotre, tunaweza itwa baevangeliste, badoktere, banani, titititi, etc. Lakini neema ni ya utofauti. Kuna watu wenye wako wanapatien biko make un homme privé de Dieu. Aïe, aïe, aïe. C'est un homme privé. Mais utaona tu kunakutana benzako batumishi ya Mungu abakuelewe, batakwitu kuna kiburi, batakwitu aiko kenye kiko ndani mwako kiko kinabafanya sa moto. Habapende biko pendo kukaribia, me kuko distance saa yote iko sa biko penda kia kuko me kuke kiko kinabasukuma. Bo oyeba elewe baseme no kuko force tukwasikia mu mutu, kuko sagesse, kuko grâce moya ya utofauti. Tujiatashe na huyu mutu. Bo bana créer tu. Azaka na lolendo mingi di amiyokaka akanisaka kutu aza eloko te nini na nini. Mais j'appartiens à l'Éternel. Il m'a fait parmi toutes les nations. Amekufanya wa utofauti. Amekufanya wa utofauti. Hii ni vitu vya utofauti. Unaweza anzisha kanisa, unaweza toka mkanisa, unaweza anzisha huduma, unaweza kuwa na unaombea watu na meno inaota, imvu inageuka mweusi na nywele mweusi inakuwa imvu. Upako yako ninatosha funza kubidole. Hatukatale. Ile yote ni mijiza tu. Kufanya mijiza ya kuwa kusema kama njo wewe unasikiaka sauti la Mungu. Jua kutofautisha vitu muhuduma yako. Usipojua kutofautisha, utatembea na masemi moya, utatembea na hali moya yenye kuna diita, utatembea na hali moya yenye kuna difikiria. Kumbe ile hali yenye kuna difikiria, huku unapenda njo watu wakukubali, watu wakuitike, kisha watu waseme kama wewe ndio uko wa Mungu. Haleluya. Ni makosa sana na itakusumbua. Utakuta kunapoteza njo neema yako, kwa sababu unaenda kuneema isiyo yako. Huku unaingia mu dimension yenye yako. Haleluya. Unaingia mu dimension yako. Alors tu dois bien comprendre ça. Na ndio maana niko naambia Wakristo batumishi, mwaka inaenda manizika. Nous pouvons seulement adorer Dieu, nous pouvons remercier Dieu, nous pouvons rendre grâce au Seigneur. Kuko wengine wanakufa na kama ungali mzima, c'est-à-dire Mungu iko na kenya anapenda kufanya na we, kusiku inakuja. Haiko mpaka utakuwa mwaka ya maendeleo, mwaka ya mijiza, mwaka ya kutembea, mwaka ya kunini. Hapana. Tumrudishie tu sifa na shukrani. Tumeona mchana mwema, tumeona yale watu wanaita mwaka mpya. Meni mwaka bo. Hakuna keke natuambia kele premier janvier ndio mwaka mpya mu Biblia. Mimi si peut-être mimi niko na besi sijui mtakuwa nisaidia na mimi. Hakuna.
Calendrier tu économique mimi naweza même des activités inafaa tu miezi na miezi tutumike na basi tunapasha kupumzika, tunamaliza inaisha tu ile miezi 10 na inaisha. Mais haiseme njo kusema Mungu iko mwile tu na utaanza na unaweza maliza, hakuna cha maana, unabakia tu kama gisi uko meunge tu na neema ya Mungu unaishi na mwaka ingine ngali na saa zingine kenye ulishakafanya njo mwisho yako ile bile binu ulifanya depuis 2019 na kurudia kule njo vyako bile. Hii ingine miaka inabakia hauna tena, usipojua kulinda ile, kama ukujuaka kulinda ile terminé. C'est ça, Marie il a vu cette grâce, malaika akamtembelea mais haikukuwa tena njoke na mtoto wa pili mwingine vile na mtoto wa tatu atakuwa na zalaka kila mtoto vile. No, iliisha tu kule mtoto mwana inaishia tu pale, ikaishia tu pale. Bengine aliendelea kuzala kama mwanamke tu kawaida. Alo, haitakuwa kusema keno ile ile mwaka Mari tena akazala mwingine mtoto na yaka malaika tena akakuika kia wengine ba malaika bawili, hapana. Et c'était une seule fois la gloire de Dieu se manifeste. Kuko watu wenye Mungu aishaka jitukuza ukafaire échouer okuywa kutii, okuyuaka kulinda, okuyuaka kutembea na sauti ya Mungu ile wakati, na ungali unaendelea tu gisi kalibakiaka mafikiri huku unaendelea kata kata kuyaka tena ilisha, ulipoteza neema, na hivi umepoteza neema, mambo imeharibika, na hivi mambo imeharibika. Sasa weye baki tu, neema iko. Asante sana kwako ndugu mpendwa. Ndio maana naenda kuambia mwaka hiyo tuko tunaenda kuingia, jua kulinda na kutembea na huduma wako sasa. Jifunze neno la Mungu, jifunze huduma wako uko wapi, jifunze Mungu anataka nini katika huduma wako, jifunze kitu gani itakupatia tena ile uhusiano nzuri na Mungu. Asante sana kwa wote waliotufuata. Ni mimi rafiki wenu, ndugu wenu David C. Jean-Claude katika Family Ministry. Tunawashukuru wote wanaendelea tufata. Mungu awabariki sana kwa nini wote mliyetufata. Asante sana, na nyinyi muendelee kusoma neno la Mungu na mtaona neema ya utofauti katika kazi la Mungu. Baki katika maandiko, usibaki katika yale ulimwengu inafanya. Usibaki katika yale watu wanafikiria. Watu bikwaleta leo na masadaka ya kufungula milango ya 2020 banenda na kuleta leo masadaka ya kuzika vyote. Beaucoup des histoires vont commencer à se faire partie de aujourd'hui, demain, lundi, mardi, bitu binaenda kufanyika mpaka tutaenda kumfika mercredi. Bile vyote ni vizuri, lakini usisahau kuchunguza neno la Mungu, nao litakusaidia, litakuongezea imani, litakuongezea kuelewa vingine, utajua siri zingine. Kutoa si vibaya, kusaidia si vibaya, kutii si vibaya, lakini tusiexagere mu mahuduma tuko mwana. Batu biko mu maconférence, batu biko mu maséminaire, banaisha pango, huyu analeta, huyu analeta hivi, bile byote. Et tout ça, ce sont des aventures, ce sont des aventures, ce n'est pas bon. Nasikiaka vibaya kuona kama unajua Mungu me uko unapenda kujue psikolojia batu kupitia muneno la Mungu. Ni mbaya, ni mbaya. Alors que la grâce du Seigneur soit sur vous. Je vous aime vous tous par la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ. Alors tutaendelea dimanche prochain, niko naendelea kukuzungumzia. Dieu dit Moïse malgré banaitika, mais mie Mungu sitaenda kwabo, nitakuya na takuwa nakuya kwako tena usiku kama beshalala, tuzungumuze na weye vile pia. Mungu anakiaka kwako kumudele yake usiku, batoto baishalala, mama analala, batoto banalala, batu ya kazi banalala, Mungu anakuya, munaanza zungumuza, anakula mushi, unazungula, munamaliza paf, unalamuka unaenda kuzungumuza na watu. Me watu hawaelewe ile, watakwambia nataka kanisa ile, ule mtu mumwangalie mzuri, ila anataka kubapeleka bitu ya culture, culture.
Kubiana onaka njo anazungumzaka na batati yake. Huku naangalia dimension ya batu biko wenda banakuelewa. Alors mubile vitu usilete competition. Usipende ujioneshe, usipende bajue kama uko na Mungu. Kama bako, parce que Mungu ana Biblia inasema wende, lakini hata batu bakuaminie njowe, kama bakuaminie, c'est eux qui va perdre la grâce. Bon njo banapoteza neema. So kwingine kwa batatembea, batasikia tu Mungu anasemaka, Mungu anasemaka, batakuwa tu banasikia masemi, mais en réalité ces gens n'écoutent pas la voix de Dieu. Habasikiake sauti ya Mungu, Mungu azungumze, il prend la parole de Dieu, il prend la révélation de Dieu, ils ont la connaissance de Dieu. Mais habausikie sauti ya Mungu. Banasoma neno la Mungu. Tunashukuru sana na komaza huduma wako na Mungu atakubariki. Hata tumefika mwisho wa programu wetu. Acha Mungu awabariki sana nyinyi wote. Tunashukuru sana kwa wote waliotufata. Asante sana kwa programu yetu David's Family Ministry. Mungu awabariki sana na aendelee kuwawezesha. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana na mkombozi wetu. Asante Mfalme kwa wema wako na neema yako. Nimeshukuru sana kwa sababu umefanya watu wengi chini la dunia. Una taifa nyingi, lakini kati la taifa ya Baba kuna wale wenye unazungumza nao, wanasikia sauti yako Baba, na unawafanya kuwa watu wako wa upekee, kusudi uzungumuze nao na wazungumuze na taifa lako. Hao uliowapatia neema hiyo Baba, acha endelea kuyalinda Bwana. Usiangalie uhukumu wa watu, usiangalie tabia ya watu. Tabia ya watu, watu ni waasi tokea zamani. Mungu na wajua, Kristo na wajua, Roho Mtakatifu najua. Lakini Baba, acha neema yako lilinda yale aliansi yako lifanya. Asante kwa sababu hakuna mwenye ataibomoa. Utaendelea jitukuza na saidia tu taifa lako. Ongeza upako, ongeza neema, ongeza kibali kwa wandugu wao wanaopata neno hili. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nao. Kwa neema yake tutaonana tena baadaye. Amen. Que Dieu vous bénisse.